الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia pamoja na kumtakia salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema Al-Dhafiri hafidhahu Allah ta'ala, al-matnu intaqala ba'da dhalika ila qadiyati al-mujami' zawjatihi fi nahari Ramadan, kisha akahamia baada ya yale ambayo tumeyazungumza ila qadiyati al-mujami' zawjatihi, kwenda kwenye qadhiya inayomhusu mtu ambaye amemjamii mkewe fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Anasema ash-sharhu: wa hadha al-hukmu khassun fi nahari Ramadhana, na hukumu hii ni maalumu inahusu mchana wa Ramadhani. Fa in qala qailun, ikitokea amesema msemaji, asumu qadaa Ramadhana, ninafunga kwa kulipa saumu ya Ramadhani. Thumma jaa zawjatuhu, kisha akaja mkewe, wa huwa fi nahari qadaihi, ilhali yupo katika mchana wa kulipa kwake, walaysa naharu Ramadhan, na mchana huo si mchana wa mwezi wa Ramadhan. Fahadha yakunu alayhi alqada'u faqat, mtu huyu juu yake ni kulipa peke yake, kwa maana akamjamii katika siku ambayo analipa Ramadhan, lakini hiyo siku sio mwezi wa Ramadhan. Tufahamiana hapo, huyu juu yake ni kulipa tu. Wala tatarattabu alkafaratu illa fi nahari Ramadhana, na wala haipangiliki kafara isipokuwa kwa yule ambaye atamjamii mkewe fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan. Fa in fa'ala hadha alfi'la fi nahari Ramadhan, kama atafanya tendo hili la kumjamii mkewe katika mchana wa Ramadhan, bishuruti allati dhakarnaha, kwa kuzingatia zile sharti ambazo tumezitaja. Anakusudia sharti gani? Sharti gani? Alilmu wa ikhtiyar wa dhikru wa alilmu wal'amdu wa dhikr. Naam, tumestaja katika darasa la Alhamis. Fa in fa'ala hadha alfi'la, kama atatenda tendo hili fi nahari Ramadhana, katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, bishuruti allati dhakarnaha, kwa zile sharti ambazo tumezitaja, kwa maana ya anajua kwamba ni haramu na wala hakutezwa nguvu kwamba mwingilie mkeo mchana wa Ramadhani, hakutezwa nguvu. Kadhalika si kwamba alisahau kwamba yuko katika Ramadhani, la. Fahuna naqulu, hapa sasa tutasema yajibu alayhi khamsatu umur, itawajibika juu yake kufanya mambo matano. Yajibu alayhi khamsatu ashya, itawajibika juu yake mambo matano. Al-awwal, la kwanza, at-tauba, la kwanza anatakiwa kutubu. Lianna fi'lahu madha muharramun, kwa sababu tendo lake ambalo amelifanya ni haramu, na si kwamba ametezwa nguvu, na si kwamba alikuwa amesahau, na si kwamba hakuwa na kumbukumbu, la, bali alikuwa anafahamu na anajua. Lidhalik Kwa hilo lamma jaa as-sahabiyu ila an-nabi, pale alipokuja yule sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halaktu, nimeshaangamia mimi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halaktu, nimeangamia, kwa kujua kwamba jambo ambalo amelifanya ni la haramu. Hadha amrun muharram, hili ni tendo la haramu. Kwa hiyo la kwanza ambalo litamstahiki juu yake afanye at-tauba wal istighfar. Athani, jambo la pili, annahu alayhi al-ithm, kwamba juu yake afahamu kwamba kuna madhambi, katenda makosa, akafanya madhambi. Awalan alayhi tauba, kwanza ni juu yake atubie, thumma alayhi al-ithm, kisha afahamu kwamba juu yake kuna madhambi. Wa hadhihi muqtarinatun ba'daha ma'a ba'd, na haya yanafungamana yenyewe kwa yenyewe. Ay yatarattabu ala aljimaa fi nahari Ramadan alithmu wat-tauba, kwa maana hupangilika ala aljima'i, juu ya kosa la kujamiana, fi nahari Ramadan, katika mchana wa Ramadhan, alithmu wat-tauba, haya mawili yanashikana, madhambi na kutubia. Thumma qada hadha al-yawm, itakuwa la ngapi hilo? La tatu. Thumma qada'u hadha al-yawm, na kisha atakiwa ile siku aje ailipe, min ghairi al-kafara, pasina kutoa kafara. Huwa aftara hadha al-yawm, yeye huyu bwana amefungua siku hii, fa alayhi qada'u hadha al-yawm, ni wajibu wake aje afunge siku hii. Yabqa fi dhimmatihi hadha al-yawm, itabaki katika dhima yake siku hii. Tunamzungumzia nani hapa? Aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani au katika siku ya kulipa deni la Ramadhani? Naam, mchana wa Ramadhani. Amesema min ghairi al-kafara, pasina kutoa kafara. Aliyemwingilia mke wake mchana wa siku nyingine akilipa deni la Ramadhani. Huwa afara hadha al-yawm fa alayhi qada'u hadha al-yawm, yeye amefuturu siku hii, amekula, amefungua, basi ni wajibu wake kuilipa siku hii na itabaki katika dhima yake mpaka ailipe. Warabi'u, na jambo la nne hapo tukisema sio mtu wa Ramadhani na hana kafara, kwenye jambo la tano ametaja kafara. Allahu a'lam, ni kama yale tunayozungumza kwamba hii ni sharhi ya mdomo, kwa hiyo mara nyingi huwa haikai katika mpangilio wa kimaandishi. Hapa amesema ni wajibu wake kulipa siku hiyo min ghairi kafara, pasi na kutoa kafara. Katika jambo la ngapi? La tatu. Warabi', jambo la nne, alayhi al-imsak, ni wajibu wake aendelee kujizuia asile. La yaqul, asiseme ana aftartu, mimi nimekula, thumma au nimefungua, thumma yaakulu wa yashrab, kisha akawa anaendelea kula na kunywa. La buda an yabqa saiman ba'da fi'lihi hadha al-amr, ni lazima aendelee na saum, aendelee na kujizuia baada ya kufanya kwake jambo hili. Wal amru al-khamis, jambo la tano, al-kafara, anatakiwa atoe kafara. Hapa anamzungumzia aliyekula mchana wa Ramadhani, aliyejamiana mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo maneno yake haya ya kusema min ghairi kafara yameingia mahala pasipokuwa kwake. Tumeelewana? Tayeb. Ndio maana akasema wal kafaratu awalan i'taqu raqaba, kwa maana kwamba anamzungumzia aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mstari wa pili kutoka juu, mstari wa pili kutoka juu, kipande min ghairi kafara hiki hakina mantiki katika haya maelezo. Tumeelewana? Tayeb. Anasema wal kafaratu awalan, Na kafara cha kwanza kinachoangaliwa i'taqu raqaba, kumwacha huru mtumwa. Wa hadha dalilun ala ghalzati hadha al-amr, ala ghilzati hadha al-amr, na hii ni dalili ya wazi kabisa juu ya ugumu na ubaya na uzito wa jambo hili, wa shiddati taharimi, na au ukali au uzito wa uharamu wake. Kwa nini? Sababu ukiambiwa acha huru mtumwa, na wao walikuwa wakiwamiliki watumwa, ni wasaidizi wao, na watumwa ni mali, walikuwa wakiwauza. Kwa hiyo kosa ambalo linapelekea kafara yake kumwacha huru mtumwa huyo ambaye ungemuuza kwa pesa ya ghali mathalan, linaashiria jambo hilo kwamba hili jambo lililofanya ni baya, mpaka adhabu yake ikawa ni kumwacha huru mtumwa. Lianna siyama min hukmihi kama jaa fi alhadith, kwa sababu saumu katika hukumu zake kama ilivyokuja katika hadith, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema, inasema saum mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawat. Saumu itasema haya maneno siku ya Kiyama, kumwambia Allah tabaraka wa taala kwamba ewe Mola wangu, mana'tuhu, nimemzuilia mja wako huyu at-ta'ama, chakula chake, washahawat, nimemzuilia na matamanio yake, nimemzuilia asiyakidhi matamanio yake mchana wa Ramadhani. Matamanio yake kwa maana mke wake asimwingilie mchana wa Ramadhani. Hii ndio somo. Kwa yule ambaye kwamba atafanya shahwa, kwa maana amebatilisha saum na amefanya jambo baya kabisa, ndio maana adhabu yake ikawa ni i'taqu raqaba, kumwacha huru mtumwa. Idhan alkafaratu awalan i'taqu raqaba, kafara katika la mwanzo kabisa ni kuacha huru mtumwa. Fa in lam yajid, akikosa, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, bas afunge miezi miwili kwa mfululizo. Na hii pia unaonyeshwa kwamba ubaya wa kutenda kosa hili na dhambi hili. Hiyo Ramadhani mwezi mmoja, wako watu wanataabika, wanasulubika, wanatamani iishi. Vipi aambiwa kwamba baada ya Ramadhani ikiisha unatakiwa ufunge shaharaini mutatabiaini kwa kosa la kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani? La yaqta'u bainahuma illa bi'udhrin, na haruhusiwi akifanya kafara ya kufunga miezi miwili akazikata siku isipokuwa kwa udhuru. Famathalan, mfano, law kanat imra'atun tasumu shahrayn, mfano ikitokea mwanamke anatakiwa afunge miezi miwili, watu'iddu siyamaha, na akawa anazihesabu funga zake, hadaini shahraini 60 yauma, akahesabu funga yake ni kwamba ni miezi miwili ambayo ni sawa na siku 60, 60 yauma. Watauddu siyamaha, na akahesabu funga yake hadaini shahrain, kwa miezi miwili hii 60 yauma, kwamba ni siku 60. Fa in jaat haidatuha, ikija hedhi yake, aftarat wujuban, anatakiwa ale, asifunge kwa wajibu kabisa, wajibu afanye hivyo. Li'annahu yahrumu alaiha siyam, kwa sababu ni haramu juu yake kufunga katika mazingira haya. Thumma awwala ma tathur, kisha pale mwanzoni mwa tahara yake, pale anapotaharika tu, tastanif, anatakiwa aanze upya. Fa in lam tastanif siyamaha, asipoanza upya saumu yake, badaat min jadid, anatakiwa aanze tena mwanzo kabisa. Umeelewa maana yake hapo?
Sheikh anasema atakiwa mtu afunge miezi miwili kwa aliyekosa nini? Kumwacha huru mtumwa. Hana mtumwa kumwacha huru, na yeye aliingiliana na mwenzake mchana wa Ramadhani, afunge miezi miwili mfululizo. Inaruhusika kukata, mfano ukapumzika siku mbili, kwamba mimi nimechoka bwana, ngoja leo nipumzike. Inaruhusiwa? Hairuhusiwi, isipokuwa kwa udhuru. Udhuru gani? Mfano mwanamke huyu ni wajibu wake afunge ile miezi miwili, lakini tunafahamu kwamba wanawake wana ada shaharia, wana ada zao za miezi, ndio hivyo. Kwa hiyo amefunga mwezi ule haukukamilika, akala siku zake tano. Baada ya kumalizika tu mwanzoni mwa tahara yake, tastanif, aendelee na nini? Na saumu yake. Kama zilikuwa ni 25, anaendelea na ngapi? 5. Kisha anaendelea nazo mpaka tena siku nyingine ajiliwe na siku zake. Na yule ambaye kwamba hatakuwa na udhuru akala siku mbili, alafu akatuambia kwamba nitaendelea mimi sababu nimekula siku mbili katika mwezi, kwa hiyo nadaiwa siku 28 mathalan, sio? Tunamwambia huyu wa hadha alladhi yasumu shahrayn law afara yawman, na huyu anayefunga miezi miwili lau ikitokea amekula siku min ghairi udhrin, pasina udhuru wowote, badaa min jadid, anatakiwa aanze upya. Kwa hiyo kwa mwenye udhuru ataendelea, kwa ambaye ana udhuru tunamwambia wewe ulifunga siku ngapi? Alifunga siku 10, alafu kala siku moja. Zile siku 10 ulizozifunga mulgha, zimefutwa zote, tunaanza alifu kwa kijiti, tunaanza upya. Ndiyo maana haya maneno hapa. Fa in jaat haidatuha, kama mwanamke huyu itamjia hedhi yake, aftarat wujuban, atakula kwa wajibu. Liannahu yahrumu alayha siyam, kwa sababu ni haramu juu yake kufunga katika mazingira haya. Thumma awwala ma tathur tastanif, fa in lam tastanif siyamaha bada'at min jadid, na pale mwanzoni tu anapotoharika anatakiwa aendelee. Asipoendelea na saumu yake, kwa maana akala, badaat min jadid, anatakiwa aanze upya, kwa sababu udhuru ulishakatika, ule udhuru ulishakatika. Yeye amekula pasina udhuru, na anayekula pasina udhuru anaadhibiwa nini? Anatakiwa aanze upya. Wa hadha alladhi yasumu shahrayn, kadhalika huyu mwanamume ambaye anafunga miezi miwili, lau afara yawma, ikitokea amekula siku min ghairi udhrin, pasina udhuru, kama ule udhuru wa mwanamke katika hedhi, bada min jadid, anatakiwa aanze upya. Wa hadha yadullu ala ghilzati hadha al-amr, na hili linajulisha juu ya ugumu wa jambo hili na ubaya wake. Fa in lam yastati', asipoliweza hilo, at'ama 60 miskina, anatakiwa alishe maskini 60. La yantakilu ila al-it'ami wa yaqulu ana ma aqdiru asum. La yantakilu ila al-it'am, haruhusiki kuhama katika aina ya kwanza ya adhabu kwenda kwenye aina ya tatu, au kuhama katika aina ya pili ya adhabu kwenda katika aina ya nne, na akatwambia ana ma aqdiru asum, mimi siwezi kufunga bwana, kwa hiyo nitalisha tu. La, hilo haliwezekani. Maadama annahu shabun, muda wa kuwa ni kijana. Na kijana wanasema wanaanza kuanzia baligh mpaka miaka 40. Wa muafa, na ni mzima, ana afya, muafa, ana afya. Fayabqa fi dhimmatihi madha?
Itabaki katika dhima yake nini? Asiyam, itabaki saumu katika dhima yake. Kwa hiyo haifai kusema kwamba mimi kufunga siwezi, kwa hiyo nitalisha. Haifai kutoka katika adhabu kwenda kwenye adhabu ya tatu au ya pili, ilhali ya kwanza kuitekeleza uwezo huo unao. Kwa maana nyingine, ukiwa unamiliki mtumwa ukataka kufanya ubakhili ukasema basi mimi mtumwa huyu simtoi huru, simwache huru, kwa hiyo mimi nitafunga tu, hakuna ubaya, miezi miwili hakuna shida. Tunamwambia la, lazima uache huru mtumwa, kwa sababu Allah tabarak wa taala au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeanza kwa utaratibu huo na mpangilio huo. Kwa hiyo hutoki katika mpangilio huo mpaka utakaposhindwa. La yajuzu tasahulu, haifai kufanya tasahul na kubweteka na kuzembea. Fa in intaqala ila al-kafarati, akihama kwenye kafara au al-it'am, au akihama katika adhabu kwenda kwenye adhabu ya kulisha, wa huwa qadirun ala siyam, ilhali uwezo wa kufunga anao, fala zalat al-kafaratu baqiyatun fi dhimmatihi, haitoacha kuwa kafara imebaki katika dhima yake, bado anatakiwa afunge. Wa hurmatu dhalika qawluhu ta'ala, na heshima na uharamu wa kuliendea hilo ni pale Allah aliposema kwenye Qur'an katika suratul Baqara, fal'ana, kuanzia sasa, bashiruhunna, waingilieni wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale aliyokuandikieni Allah subhanahu wa ta'ala katika watoto. Aya hii ilishuka baada ya katazo. Ilikuwa pia wamekatazwa usiku wasiwaingilie wake zao katika kipindi fulani. Ilikuwa atakayelala baada ya magharibi au akajiegesha akapitiwa na usingizi, haruhusiwi kula tena huyo, wala haruhusiwi kufanya jimaa. Tumefahamiana vizuri hapo? Alafu hilo likaja likafutwa na aya hii, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allah, wakaruhusiwa wakulu washrabu, kuleni munywe, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hiyo aya hii imesema fal'ana bashiruhunna, imewaamrisha masahaba, imewahalalishia masahaba kwamba inajuzu kwa wao kuwaingilia katika nyakati za usiku, baada ya kuwa wakati huo huo wa usiku kuna mazingira fulani ilikuwa yakimsibu mtu hatakikani kufanya hivyo. Kisha Allah akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi ule usiku wa kuamkia saumu, arrafathu ila nisaikum, kuwafanya mtakavyo wake zenu, kuwaingilia. Arrafath hunna libasun lakum, wao ni mavazi yenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni mavazi yao, mvaane. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah amejua kwamba mlikuwa mkizifanyia khiana nafsi zenu. Falana bashiruhunna, kuanzia sasa wabashirini wake zenu. Tumeelewana? Ukisoma katika Bakara kwenye aya hizo utajua yale yaliyokusudiwa. Maanahu, maana ya hizi aya, aya ya kwanza falana bashiruhunna uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, maanahu, maana yake annahu fi nahari siyami, kinyume chake sasa kwamba katika mchana wa saumu la yajuzu rafathu ila nisa, Haifai kuwafanyia rafath wanawake, kuwachezea na kutaka kuwaingilia. Anasema hafidhahullah almatn, qala illa man aftara bijima'in. Anasema Sheikh rahimahullah, isipokuwa yule ambaye atafungua bijima'in, kwa kuingiliana, fa innahu yaqdi, kwani huyo kwa hakika anatakiwa aje alipe. Anasema asharh, wa yaqdi hadhihi وردت في رواية في حديث أبي هريرة في الرجل الذي جامع أهله في نهار رمضان. ويقضي هذه نجملة هي يكسمى يقضي ألفه، وردت imekuja fi riwayatin, katika riwaya moja, fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira, fi rajuli alladhi, kumuhusu bwana yule ambaye jamaa ahlahu, alijamiana na mkewe, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhan. Jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja bwana huyo kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala, akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, halaktu, nimeangamia. Qala, akasema, waihak, kulikoni, una nini? Qala, akasema, waqa'tu ala ahli fi Ramadan, nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhan. Qala, akasema mtume alayhi salatu wassalam kumwambia yule bwana, a'tiq raqabatan, a'tiq raqabatan, mwache huru mtumwa. Qala, akasema, ma ajiduha, sinaye, sina mtumwa. Qala, akasema, fasum shahrayn mutatabi'in, basi funga miezi miwili kwa mfululizo. Qala, akasema yule bwana, la astati', siwezi. Wa huwa sadiq, ilhali ni mkweli katika hayo asemayo. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'at'im 60 miskina, batilisha masikini 60. Qala ma ajidu, akasema sinao, sinao yani uwezo huo. Yani rajulun faqir, anakusudia huyu bwana yeye ni fakiri, ajizun, hana uwezo, wa faqirun, na ni fakiri, walaysa indahu qudra, wala uwezo hanao. Faqala, akasema, yani mpokezi wa hadithi, fautiya bi'araqin, akaletewa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kapu lenye tende, kapu au kitu cha kubebea, jumu, kapu. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu, chukua hili kapu la tende, fatasaddaq bihi, ukatoe sadaka. Faqala ya rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, ala ghairi ahli, je, nitoe sadaka kuwapa wasiokuwa watu wangu?
Niwape wengine sadaka isiyokuwa familia yangu? Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma baina tunubai almadina ahwaju minni, kwenye riwaya nyingine ma baina labataiha, hakuna yeyote katika aliyepo baina ya pande mbili za mji wa Madina, kuliani na kushotoni, ahwaju minni, mwenye hitajio zaidi kuliko ni mimi. Fadhaika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akacheka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta badat anyabuhu, mpaka yakaonekana meno yake. Aniyab, meno haya mawili ya huku na mawili ya huku, ile makali inaitwaje meno yale kwa Kiswahili? Simba ana meno yale chonya, chonge, ito chonge la kuchongea, chonge. Mara kwanza nasikia. Na mshairi anasema idha ra'aita niyaba al-layth bariza fala tadhunanna anna al-layth yabtasim, ukiona meno ya simba yako nje basi usidhani kwamba simba anatabasamu. Kwa hiyo akacheka mpaka ikaonekana meno yake haya aniyab. Na sio mara nyingi mtume kuonekana kucheka mpaka akaonekana meno hayo au meno yake ya magego. Katika mara zilizokuja ni mara chache sana, lakini katika mara kama hizi anaonekana meno yake kama haya. Qala khudhu, kisha akamwambia haya chukua. Fashahid anna hadha ar-rajula, shahid katika haya maelezo kwamba huyu mtu kauli yake aliposema halaktu, nimeangamia, dalla ala sharti min shuruti al-fitr bil mufattirat ma hu al-ilm. Kwenye kauli hii anasema Sheikh, dalla ala shartin, kauli hii inajulisha juu ya kupatikana kwa sharti min shuruti al-fitri, katika shuruti za kufunguza, bil mufattirati, kwa vile vinavyofunguza. Ma huwa, ni sharti hipi hiyo? Alilmu, ni sharti ya kuwa anajua. Ndio maana alipokuja akasema nimeangamia. Dalla ala alilm, kauli yake hii inajulisha juu ya ilmu. Liqaulihi law kana la ya'lam, kwa kauli yake hii aliyosema, lau angelikuwa hajui asingesema hayo. Wa huna, na hapa, nantabihu, tunazindukana, ila qadiyatin muhimma, kuielewa qadhiya ambayo ni muhimu. Wa hiya annahu alima, ni kwamba yule bwana amejua, biannahu muftir, kwamba yeye ni mwenye kufungua. Lakinahu ma alima bimadha, lakini yeye hakujua kitu gani? Bikafaratiha, hakujua kafara ya aliyefungua. Falau jaa rajulun, hivyo lau akija mtu, waqala, na akasema, ana ma a'rif, mimi sijui, anna ityana almar'ati fi nahari ramadana, ya kwamba kumuingilia mwanamke mchana wa Ramadhan, yakunu shahrayn mutatabi'ain, Sijui kama kafara yake ni kufunga miezi miwili iliyoshikana. Hal naqulu lihadha jahilun wa ma'fuun anhu, je, tumuite mtu huyu ni jahil kwamba hajui, wa ma'fuun anhu, na kwamba amesamehewa? Naqulu lahu, tutasema kumwambia huyu bwana, hal ta'lamu annahu min almufattirat, je, unajua kwamba hilo ambalo umelifanya ni katika yale yanayopunguza? Wa annahu la yajuz, na kwamba haijuzu kulifanya katika mchana wa Ramadhan. Yaqulu lak, atakujibu naam, ndio najua kwamba jimai haifai. Idhan, hivyo naqul, tutasema alaika alkafara, wajibu wako utoe kafara. La yanfa'uka huna aljahl bihadhihi almas'ala, ujinga wako kutokujua kafara halikunufaishi hilo katika masala haya yaliyokuwa wazi. La yanfa'uka huna aljahlu bihadhihi almas'ala, mas'ala haya kutokujua kafara hayakunufaishi wewe. Si unajua ulilolifanya halifai? Ndio, hata kama hujui kafara yake, hilo halikunufaishi. Wadihun hadha fi qawlihi alayhi salatu wassalam, hili liko wazi katika kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah halak, yani kauli ya yule bwana kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, nimeangamia. Faaujaba alayhi alkafara, lakini baada Mtume akamwajibishia kafara, maa annahu la ya'rifu ma hukmu alkafara, hata kama yule bwana hajui hukumu ya kafara, inma aujabaha liilmihi annaha min almuharramat, lakini amemwajibishia kafara kwa kuwa huyu mtu anajua lile kosa ambalo amelifanya ni katika mambo ya haramu. Tumeelewana vizuri hapa? Anachotaka kusema Sheikh kwamba kama mtu hajui kuingiliana mchana wa Ramadhani haifai, hii ni kesi nyingine. Lakini kama mtu anajua kuingiliana mchana wa Ramadhani haifai, lakini hajui tu kafara yake, kuto kujua kafara hatusemi kwamba huyu bwana ana udhuru, huyu ni jahil, hajui kwamba hukumu ya kafara. Utamwambia atahukumiwa. Kama angalikuwa hajui kwamba kuingiliana mchana wa Ramadhani haramu, hii kesi yake ni nyingine. Lakini ujinga wake upo katika sehemu ya pili, hajui kafara, hatumchukulii kwa hilo. Ni lazima atoe kafara na aje ailipe ile siku. Tumeelewana hapo? Ndio makusudio ya maelezo. Wa hadhihi riwaya, na riwaya hii, wa hiya nayo qauluhu, kauli yake aliposema iqdi yawman makanahu, unatakiwa uje uilipe siku moja nafasi ya hii siku uliochezea kwa mchezo huu. Kuna riwaya nyingine imekuja hivyo. Wa hadhihi riwaya, na riwaya hii inayosema iqdi yawma, lipa siku, makanahu, badala ya siku hii. Ukhtulifa fi sihhatiha, wanawazuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake riwaya hii. Dha'afaha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, riwaya hii ameidhoofisha Ibn Taymiyyah, faqala, akasema rahimahullah, innahu laysa alayhi hatta qada yawm, ay qada yawm laysa alayhi, inma yabqa alayhi siyam shahrayn mutatabi'ain. Ibn Taymiyyah anasema innahu laysa alayhi hatta qada yawm, ay qada yawm laysa alayhi. Maelezo haya yanakusudia Ibn Taymiyyah ameidhoofisha hii riwaya na akasema kwamba yule aliyemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani hata kuja kuilipa siku ile, inma yabqa alayhi siyamu shahrayn, kitakachobaki dhima juu yake ni kufunga miezi miwili mutatabi'ain, basi kufunga miezi miwili iliyoshikana. Ama ile siku aliyofanya jambo lile haiko juu yake. Na riwaya hii kwamba lipa ile siku badala yake sio sahihi kwake yeye. Anasema lakinahu sahih, Lakini usahihi anna hadhihi riwaya sahiha, ni kwamba riwaya hii ni sahihi, ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah, wa hiya marwiyatun fi sunan, na imepokelewa katika sunan, wa sahahaha aidan, kadhalika riwaya hii ameisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika Fath al-Bari. Tumeelewana hapo? Amegusia masala ya mtu amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, lakini hajui, yeye anajua kwamba ni haramu, ila hajui kafara. Je, kwa kutojua kafara anapewa udhuru au hapewi udhuru? Abu Ghaira, anapewa udhuru au hapewi? Hapewi udhuru. Swali la pili, amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, hajui uharamu wa kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, anapewa udhuru, hapewi udhuru? Hiyo ni kesi nyingine. Jibu lake anapewa udhuru, hapewi udhuru? Anapewa udhuru. Tayib, swala jingine hapo, je, hii siku ambayo amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, baada ya kushagundua kwamba ni shetani tu wa nafsi yake na shetani wa kijini kamshawishi, baada ya pale anaruhusika kula au anatakiwa aendelee kujizuia? Aendelee kujizuia. Tayib, swali jingine, je, siku hiyo ambayo amefanya hayo anatakiwa aje ailipe au atosheke na kufunga miezi miwili miandamo iliyoshikana? Kuna khilafu za wanawazuoni. Wako waliosema haji kuilipa, na waliosema hayo ni wale walioidhoofisha ile riwaya iqdi yawman makanahu, sawa, kama vile akina nani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na wao wakasema atatosheka na kulipa tu, kufanya kafara ya kulipa miezi miwili iliyoshikana. Lakini kauli yenye nguvu ile hadithi ni ipi hukumu yake? Ni sahihi. Amesahihisha nani? Al-Allamatu Al-Albani rahmatullahi alayhi, na wameitaja wanawazuoni wa sunan kama vile Sunan At-Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, Sunan Abu Daud. Naam. Kadhalika amesahihisha nani katika wanawazuoni ukimtoa Al-Albani? Ibn Hajar Al-Asqalani. Wapi? Kwenye Fathul Bari. Kwa hiyo kauli yenye nguvu kwamba ile siku atakuja kuilipa na miezi miwili iko pale pale. Tupo tayib. Hapa anasema Sheikh Saad, wa shurutu al-kaffara, na sharti za kutoa kafara thalatha, ziko tatu. Ya kwanza, yakuna aljima'u fi nahari Ramadhan, ni lazima jimaa hiyo iwe imefanywa mchana wa Ramadhan, la fi laili Ramadhan wala fi ghairi, si katika usiku wa Ramadhan wala usiku mwingine. Sharti ya pili, yakuna man jamaa saiman, awe yule aliyejamiana alikuwa na saumu, awe yule aliyekuwa amejamiana alikuwa na saumu. Sharti ya tatu, an yakuna saumu wajiban, saumu hiyo iwe ni saumu ya wajibu, imewajibika kwake yeye. Laisa musafiran, huyo mtu hakuwa msafiri, wala maridan, wala hakuwa mgonjwa. Watajibu alkafaratu ala alfa'il walmaf'ul bih, na kafara hii itawajibika kwa mtenda na mtendewa, mfanya na mfanyiwa. Idha kana dhalika bilikhtiyar walmutawaa, itakapokuwa jambo hilo ambalo wamelifanya la kuingiliana limetokamana na khiari zao. Ama idha ujbirat almar'atu Ama akitezwa nguvu mwanamke na mumewe, au rajulu, au akitezwa nguvu mwanamme afanye jimai, fa'ala almajburi alqada, basi kwa huyu aliyetezwa nguvu kilichopo juu yake aje ailipe tu hiyo siku, duna alkafara, lakin hatofanya kafara. Tumeelewana hapo? Tayeb. Wadalilu qawluhu, na dalili ni kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman jamaa fi nahari Ramadan, kwa yule aliyejamiana mchana wa Ramadhan, akamuuliza hal tajidu raqaba, je, una uwezo wa kumiliki mtumwa? Unaye mtumwa wewe? Qala la, akasema hapana. Qala hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili iliyoshikana? Qala la, akasema hapana. Qala hal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, unaweza kuwalisha maskini 60? Mpaka mwisho wa hadithi. Amepokea Imam Bukhari nambari 1936 na Muslim nambari 1111. Kwa hiyo hizo ndo shuruti za kutoa kafara. Ikikosekana moja katika hizo hakuna wajibu wa kutoa kafara. Tunasema min almasail huna, miongoni mwa masala hapa, lau jamaa ar-rajulu ahlahu, lau ikitokea mtu amemjamii mkewe, dhannan baqaa al-layli, akiwa anadhani kwamba usiku umebaki, iko nafasi, kwamba bado wakati tunao, yani ma arafa anna al-fajra udhina, hakujua kwamba alfajiri imeshaadhiniwa. Faata ahlahu, akamuingilia mkewe. Falamma intaha, alipomaliza, faidha bilfajri qad udhina, anatahamaki kumbe swala ya alfajiri ilishaadhiniwa. Min qabli an yabda, kabla ya yeye hajaanza jambo lake lile. Fahadhihi almas'alatu min almasail alkhilafiyya, mas'ala haya ni miongoni mwa mas'ala yenye khilafu za wanawazuoni. Nipi hukumu yake mtu huyu? Amekurupuka usingizini, akaangalia saa vibaya, akaona kwamba wakati upo, akafanya jimai na mkewe. Tahamaki anamaliza, wanasikia wasalamu huko, salamu alaykum wa rahmatullah, msikitini, astaghfirullah astaghfirullah. Sasa ni ipi hukumu yake mtu huyu? Yako maelezo ambayo wameyataja ahlul ilm. Tayeb, anasema Sheikh, fahadhihi almas'ala, mas'ala haya min almasail alkhilafiyya, ni miongoni mwa mas'ala yenye khilafu. Dhahaba ba'dhum, wamekwenda kimadhehebu baadhi yao, ila anna alayhi alqadaa walkafara, Ni kwamba juu yake aje alipe ile siku na atoe kafara. Wa ba'dhum qala, na baadhi yao wanawazuoni wamesema inna alayhi alqadaa faqat, kwamba kilichopo juu yake ni kuja kulipa siku ile tu. Wa ba'dhum qala, na baadhi yao wamesema innahu laysa alayhi shay, kwamba hakuna chochote juu yake. Wa hadha bihi au qala bihi ta'ifatun min as-salaf, na hili limesemwa na baadhi ya masalaf. Wa huwa alladhi rajjahahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hili ndilo ambalo limerajihishwa na kutiliwa nguvu na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wa huwa sahih kama qala Ibn Taymiyyah, na hii ndio kauli sahihi kama alivyosema Ibn Taymiyyah. Qala hadha ashbah biusul ash-sharia fi al-udhr, kwamba hili linafanana zaidi na misingi ya sharia katika kutoa udhuru, ala man jahila au nasiya, kwa yule ambaye amefanya jambo kwa kutokujua au amesahau. Fahadha amrun la haraja fihi, hili ni jambo ambalo halina dhambi ndani yake. Walaysa fihi alayhi shay'un ala sahih, na wala hakuna chochote juu yake kwa kauli iliyokuwa sahihi min aqwali ahli alilm, miongoni mwa kauli za wanawazuoni. Na masala ni khilafia kama mlivyosikia, na hapa kuna kauli tatu juu ya hukumu ya mtu huyu aliyemwingilia mkewe akiwa ana dhana kubwa kwamba alfajir bado haijachomoza, kisha akabainikiwa kwamba alfajir kumbe ilishachomoza. Kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza kama mlivyosikia, anna alayhi alqadaa walkafara, anatakiwa aje alipe na atoe kafara, alipe ile siku na afunge miezi miwili iliyoshikana. Wa huwa almashhur min madhhabi Ahmada, na hiki ndicho kilichoshuhurika katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Athani, kauli ya pili, anna alayhi alqada wala kafara, ni kwamba anatakiwa tu aje ailipe ile siku na wala hakuna kafara kwake yeye. Wa huwa qaulun thani fi madhhabi Ahmada, na hii kadhalika ni kauli ya pili katika madhehebu hayo hayo ya Imam Ahmad. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, na haya ndiyo madhehebu ya Abu Hanifa wa Shafi'i, na ndiyo madhehebu ya Imam Shafi'i wa Maliki, na ndiyo madhehebu ya Imam Malik. Athalithu, kauli ya tatu, la qadaa alayhi wala kafara, hakuna kulipa wala hakuna kafara. Wa hadha qawlu tawaif min as-salaf, na hii ni kauli ya wengi katika masalaf, ka Sa'id ibn Jubair, kama vile tabiina huyu Sa'id ibn Jubair wa Mujahid ibn Jabri wal Hasan al-Basri wa Ishaq ibn Rahuya wa Daud al-Zahiri wa ashabuhu, na wafuasi wake. Na kauli hii ya tatu ndiyo kauli arrajih insha Allah. Tayeb, anasema wakati tunao au muda umekwisha? Muda tunao. Tumesoma karatasi ngapi? Tumesoma ngapi? 1:30. Tuendelee au mmechoka? Anasema hafidhahu Allah ta'ala, Tayib, law ba'dhum yatahayyalu, tayib, lau mmoja wao yatahayalu akafanya hila na ujanja, fayakulu hatta yasquta an nafsihi, hatta yasquta an nafsihi kafaratu aljimaa, akafanya hila mmoja wao akala ili aiangushe nafsini mwake ile kafara ya jimaa, wayabqa alayhi kafaratu madha, ili ibaki juu yake kafara ya nini? Alqada'u faqat, kafara ya kulipa tu. Umeelewa? Kamwingilia mkewe alfajiri akidhani kwamba alfajiri bado ipo, kuja kuzinduka pap, muda umekwisha. Akaona hapa nikibaki hivi hivi kuna kafara ya jimaa miezi miwili, bora nijipige maji nitafute chakula nile tu, niwe nadaiwa kwamba sawasawa nimekula tu bila udhuru wowote mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo nije nilipe hii siku moja peke yake. Umeelewa? Umeelewa Bongaira? Ha? Hebu rudia. Rudia maelezo. Tafanya vipi hila?
Kwamba akamwingilia mke wake kabla, yani alikuwa hajui kama alfajiri imeingia, akashtuka alfajiri imeingia.
Ndio.
Sasa akaamua bora nile ili kwamba ijulikane kwamba wewe Ramadhani
Ili bora nile nijulikana kwamba sikufunga tu, alafu nije nilipe saumu na wala silipe kafara. Naam. Madha yafalu? Yabda yaakulu awwal shay'in yaqul al'ana akaltu wajaba alayya madha? Alqada. Madha yafal? Anafanyaje mtu kama huyo? Yabda yakul awwal shay, yaqul, asema yabda yakul awwal shay, cha kwanza anachokifanya anakula, kisha anasema al'ana akaltu, sasa hivi mimi nimekula. Wajaba alayya madha, ni wajibu juu yangu kitu gani? Alqada'u, wajibu juu yangu kuja kulipa hii siku, yani baada ya kuwa amefanya jimaa. Taban alithmu lahiqun lahiqun, lakin madha yajibu alayhi? Taban anasema taban alithmu lahiqun lahiq, naam, dhambi limeshamwangukia limeshamwangukia, lakin madha yajibu alayhi, lakini ni kipi ambacho kitakuwa ni wajibu juu yake? Faakala thumma ba'da dhalika ata ahlahu, akala kisha baada ya hapo akamwingilia mkewe. As-sahihu annahu aidan, kilichokuwa sahihi kadhalika tajibu alayhi al-kafara, ile kafara itakuwa ni wajibu juu yake. Liannahu in qulna bi'adami wujubi al-kafara, kwa sababu tukisema kwamba kafara si wajibu, fatahna baba al-hiyali, tutakuwa tumewafungulia watu milango ya kufanya hila ala musari'ihi, kwa wenyewe. Fasaddan lidharia, kwa hiyo kuziba mwanya intihaki hurmati hadha shahr, kuziba mwanya wa watu wasije wakatupa mipaka ya kuheshimu mwezi huu. As-sahihu min aqwali ahli al-ilm, kwamba sahihi zaidi katika kauli za wanawazuoni, annahu yajibu alayhi madha, ni kwamba ni wajibu juu yake kufanya nini? Yajibu alayhi al-kafara, ni wajibu wake kutoa kafara, kufanya kafara. Wa hadha qawlu jumhur ulama, na hii ni kauli ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni. Yajibu alayhi al-kafara, ni wajibu kwake yeye kafara. Wa huwa qawlu jumhur ulama, nayo ni kauli ya jopo la wengi katika wanawazuoni. Alladhi rajahahu Sheikh Ibn Baz, ambayo ndio kauli iliyotiliwa nguvu na Ibn Baz wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Wa dhahaba ash-Shafi'iyya, na wakaenda kimadhehebu Mashafi'i, ila annahu la tajibu alayhi, ya kwamba kafara si wajibu juu yake, inma yajibu alayhi alqada'u faqat, bali juu yake ni kulipa tu ile siku. Kwa yule ambaye anafanya hila, kwa yule ambaye anafanya hila, sio kwa yule ambaye kwamba amedhani kwamba alfajr bado haijachomoza au haijaingia akajamiana na mkewe Kisha kabainikiwa kwamba alfajiri imeshaingia. Huyu kwake yeye tumesema kauli ni nguvu, ni kauli ya kwamba la qadaa alayhi wala kafara, hana kulipa wala hana kutoa, hana haja ya kufanya kafara. Ama anayefanya hila huyu, ili watu wasichezee mwezi huu, sawa, wakatafuta mianya ya kuingilia watu zao. Ahlul ilmi wameweka kauli nzito kwamba kafara lazima, ili watu warudi nyuma. Umeelewana hapo? Tayeb, tuishirini hapo. Fanya swali katika haya, fanya tafadhali. Naam.
Kafara ya mfano na mwanaume mfano unaumwa, umeingia katika
Mwanamume unaumwa ukaingiliana mchana.
yaani umeingia mchana ukaanza kufunga ile kafara baada ya
Tayeb. Umeanza kufunga kafara alafu siku 30 au 15 ukaumwa. Sisi tumesema bi'udhrin. Kwa hiyo huo ni udhuru, kwa sababu hata ukitoa kwenye kafara kwenye saumu ya Ramadhani, mgonjwa sasa ameruhusiwa kula, mgonjwa ameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa kwenye asli ameruhusiwa, vipi katika fara, katika tawi? Tumeelewana hapo? Tayeb.
vipi na yaani mfano umefunga kwa Jumatatu na tano kwa kuingiana
Na tumesoma hapa katika shurutu ya kafara tatu tumezitaja. Katika hizo tumesemaje? An yakuna saum wajiba, hiyo ni saumu ya wajibu. Kwa hiyo sunna sio saumu ya wajibu. Kwa hiyo haina kafara,
saumu
haiharibiki. Wewe unafanya jimaa alafu isiharibike, itakuwa saumu feki hiyo, saumu ya kishia. Naam. Swali la mwisho. Wafikum baraka.
Kuna saumu wajibu. Kama nafahamu sijui kwamba wajibu mada ni funga nyingine za kafara za Ramadhani kuingia.
Sisi tumesema saumu za faradhi tulisoma mwanzoni, kama mnakumbuka. Saumu ya nadhiri ni saumu ya wajibu, saumu ya kafara saumu ya wajibu, saumu gani nyingine? Qada ya kulipa Ramadhani, zote zinaingia katika wajibu.
Hii hapa sharti la kwanza tumesema kwamba saumu iwe katika mchana wa Ramadhani.
An yakuna aljima'u fi nahari Ramadhani, kujamiana kule kuwe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, la fi laili Ramadhani wala fi ghairi, sio katika usiku wa Ramadhani wala usiku wa miezi mingine. Swali lako liko wapi?
Kwamba hili sharti tumesema kwamba ile saumu iwe katika mchana wa Ramadhani. Sasa vipi funga kwa mfano nadhiri inakuwa sio katika mchana wa Ramadhani?
Sio Ramadhani. Mfano umefunga nadhiri Shawwal,
Kwa mtu anajimaa katika funga ya nadhiri hafunga mwezi mmoja mfululizo.
hafungi. Anafunga miezi miwili mfululizo ni jimaa aliyofanya mchana wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani.
Kwa hiyo sharti la mwisho kwamba funga hiyo ni wajibu.
Huyu bwana ameuliza kwenye somo ya sunna. Umuulizaje swali lako? Ameingiliana Jumatatu na Alhamisi, atafunga kafara? Hana kafara, sababu katika shuruti za kafara somo iwe ni ya wajibu. Kwa hiyo somo ni wa wajibu, Lakini shuruti hazijakamilika. Ziko ngapi zilizobakia? Mbili. Zote zinafanya kazi.
Kwamba
Abu Ngawira mjibu. Rudia, mufti hajasikia.
Sheria ya kulisha maskini 60 inaisha kwa siku moja au inaisha kwa miezi miwili?
Ilitokea alijibu akajibu vile vile kwamba kufanya vyote ni sahihi.
Kufanya vitu vyote inakuwa ni sahihi. Kwa mazingira gani?
Mazingira aidha wakusanye wale nani maskini 60 walete pale kwako
Uwalishe. Naam, umekusanya 60 ukawapiga chakula au
au ununue.
unanunua unawapa, unawagaia. Naam, zote hazo tunasema ni sawa. Jazakallahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant,